Mtazamaji wa Ayoma Media, tuwe tukazizungumzie tuzo za TFF kwa upande wa mwezi Novemba. Kocha Juma Mgunda amechukua tuzo hiyo kama kocha bora wa mwezi Novemba, lakini Fiston Mayele kutoka Young Africans amekuwa mchezaji bora kwa upande wa timu nzima, yeye amechukua tuzo hiyo, lakini kwa upande wa wachezaji wote wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara amewakilisha kama mchezaji bora wa mwezi Novemba. Nini ambacho kimeangaziwa hapo sana? Lakini tukumbuke Young Africans kwenye mwezi uliopita, mwezi Septemba, kocha Nasreddine Nabi alichukua kocha bora wa mwezi huo, lakini pia Faisal Salum alichukua tuzo. Kwa upande wa Young Africans ndani ya miezi miwili wamefanikiwa kutoa kocha bora, lakini pia wachezaji wawili, Faisal pamoja na Fiston Mayele. Karibu tuzungumze na Ayubu Hinja. Ayubu, tayari tumeshuhudia huko tuzo za TFF, kocha bora Juma Mgunda, lakini pia kwa upande wa Fiston Mayele.
Yes. Ukitazama performance ya mchezaji imembeba kubeba hiyo tuzo. Sidhani kama kuna shaka yoyote. Kuna hat-trick hapo, naweza kusema kuna mabao 7 nafikiri ndani ya mechi 3-4. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa kazi ambayo ameifanya Fiston, alipitia kipindi fulani kigumu cha kutokufunga mechi 5, lakini baada ya hapo kila kitu kikawa sawa kwa upande wake na kufunga mabao ambayo yamemwezesha kufunga kuwa na mabao 10, akiwa na performance ya juu sana kwa kikosi chake cha Yanga. Amedeserve kwa upande wangu mimi.
Kwa upande wako amedeserve.
Yes.
Tukiangalia kwa upande wa kocha bora wa mwezi huu, watu tumeona ni kocha Juma Mgunda ambaye mwezi huu mechi 6 ameshinda 4, ametoa sare mechi 2. Lakini watu walikuwa wakijaji vipi? Amewashusha Mecky Maxime pamoja na Hans huyo wa Singida.
Yes. Performance ya Simba pia imeonekana Novemba wameshinda mechi 4, wametoa sare michezo miwili. Utakumbuka sare ya Singida pale wakisawazisha bao kupitia kwa jifunga kipa wao Singida, lakini pia kwa Mbeya City, Mbeya City wanasawazisha dakika za mwisho kabisa. Kwa hiyo kulikuwa na uwezekano labda angefanya vizuri na yeye zaidi kwa kupata ushindi kwa 100%, lakini ushindi ambao umepatikana kwa asilimia tunaweza kusema 90 hivi ambazo wamezipata Mgunda. Kwa performance ya timu yake, kwa the way ilivyo perform mwezi Novemba, nafikiri amestahili, lakini kumekuwa na question mark nyingi kuhusiana na, takumbuka bodi ya ligi hivi karibuni walitoa zile takwimu za Azam kwamba ndio timu ambayo imecheza michezo 8 pasipo kufungwa, timu ambayo imecheza michezo mingi.
Na ukakasi. Matokeo ya alama 3.
Yes.
Yes, moja kwa moja.
Azam hajafungwa michezo 8 na Novemba wamecheza michezo 6 kama ilivyo kwa Simba. Na kwenye michezo 6 maana yake wameshinda michezo yote 6. Lakini hata kwenye kinyang'anyiro kocha wao Kalimangonga Ongara hakuwemo. Sijui wanatumia vigezo gani, kwa sababu kuna kamati inakaa na kamati ndio ambayo ina baada ya kuona vigezo vyao vimekamilika ndipo ambapo mchezaji atapewa na kocha bora atapewa na mtunza uwanja bora atapewa, meneja wa uwanja atapewa. Kwa hiyo nafikiri kuna vigezo ambavyo wanavitumia, labda hawajaviweka wazi kwa kiasi kikubwa, lakini ukitazama performance ya Azam ndani ya mwezi Novemba, pasina shaka Kally Ongala kwa upande wangu alistahili kuwa kocha wa mwezi.
Alistahili.
Yes.
Tukiangalia kwa upande wa Young Africans, wanaongoza msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambaye anafuatia ni Azam FC, tofauti ya alama 3, lakini wote wakiwa wamecheza michezo 15. Wanatoa mchezaji bora mwezi Novemba, lakini pia kwa upande wa mwezi Septemba akiwa pia na kocha Nasreddine Nabi. Pengine hii ni tafsiri gani hasa kwa kikosi kama cha Young Africans wakiwa ni vinara wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Wana timu nzuri. Huwezi kudoubt hicho kitu tangu msimu uliopita. Walikuwa na kikosi ambacho kina wachezaji wenye uwezo mzuri sana. Msimu huu kuna baadhi ya wachezaji wameongezwa pia, ile quality ya timu imeongezeka. Wanasema kuna kipindi mbinu za kocha huwa zinashindwa, lakini timu nzuri inakuwa na wachezaji ambao wanaweza kufanya vitu kwa uwezo wao binafsi wakaisaidia timu kupata pointi 3. Na ndicho ambacho tutaweza kusifu kwa upande wa Yanga. Wana kila aina ya mchezaji kwenye kikosi chao. Wana golikipa ambaye ana uwezo mkubwa wa kulinda lango lake, lakini pia mwenye jicho la kuanzisha mashambulizi kutoka chini. Pasi yake moja inaweza kufungua safu za ulinzi, pasi yake kutoka chini kabisa. Lakini pia safu ya ulinzi unaona ni kwa kiasi gani ambavyo wana perform kwenye eneo la kiungo, ndilo eneo ambalo unaweza kusema Yanga wamekuwa na nguvu zaidi. Wachezaji ambao wanacheza pale ni wachezaji wenye uwezo mkubwa sana, Aucho, Faisal, Salum Abubakar, Sure Boy, Bigirimana, Unawazungumza krimu ya wachezaji ambao ina uwezo mkubwa sana wa kupambana na timu yoyote ambayo wanakutana nayo. Lakini pia kwenye eneo la kushambulia, Fisto kinara wa mabao sawa na Moses Phiri, lakini pia watengenezaji nyuma yake kina Aziz Ki, kina Bernard Morrison, kina Jezi Morocco, kina Tuisila Kisinda, Faisal pia unamkuta hapo. Kwa hiyo unaweza kusema ni timu ambayo imekamilika kwa aina ya wachezaji ambao wako nao. Ni wachezaji ambao wana perform kwa kiasi kikubwa sana. Nafikiri wana deserve kuwa nafasi ya kwanza katika mzunguko huu wa 15. Lakini ushindani, pengine naweza kusema ushindani msimu huu umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Kuna mechi ambazo wanashinda, unaona kabisa kwamba wanastahili kupata pointi tatu kutokana na performance ambayo wameionyesha. Lakini wapinzani nao unaona kabisa kwamba wanajaribu kuonyesha kila kitu ambacho wako nacho. Walipoteza mchezo dhidi ya Ihefu, lakini bado performance yao ilikuwa kubwa sana kiwanjani. Dhidi ya Tanzania Prisons wanakuja kupata bao dakika za mwisho kabisa. Kwa timu nyingine wangekata tamaa, yani kwa kadiri mnavyosukuma mashambulizi na kuona hampati matokeo, timu nyingine ingekata tamaa na kuvurugika kabisa kimbinu. Lakini ulikuwa unaweza kuona Yanga walikuwa wanapush kupata matokeo, wameyapata kwa bao la dakika za usiku kabisa. Kwa hiyo unaweza kuona ni timu ambayo imekamilika kwa upande wangu, na kwa performance ambayo wameonyesha kwenye mechi 15 za kwanza wana deserve kuwa pale juu. Tusubiri sasa reaction ya timu zingine kwenye mechi 15 zingine. Kwa sababu kama mechi 15 za kwanza wamefanikiwa kuperform kwa kiasi hiki, maana yake ni kwamba wapinzani waliocheza nao tunasubiri jinsi ambavyo watarudi na kupambana na Yanga.
Sasa kabla tujamaliza, mzunguko kwanza umeisha, timu zote zimeshamaliza mzunguko wa kwanza kwa maana ya mechi 15. Timu gani ambayo imekuwa imekupa surprise sana msimu huu, au labda matokeo yake yalikuwa yakikupa furaha lakini pia kujipa tathmini kubwa sana kwa upande wako?
Mbeya City.
Kwa nini Mbeya City?
Of course, kwanza walileta kocha mpya Ramadhani Mubiru, kama nitakuwa niko sawa. Ni moja wa makocha ambao wana CV kubwa sana ya soka la Afrika Mashariki. Alikuwa sehemu ya bench ambalo lilikuwa na kikosi cha Uganda kule AFCON 2019, na ni moja wa makocha ambao wana uwezo mkubwa sana kimbinu. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi aliweza kuifanya timu kuwa vile ambavyo yeye anataka. Sifa kubwa ya makocha wanaotoka Kenya, Uganda ni kuwa na wachezaji ambao wako strong physicality. Wanategemea zaidi uwe sawa sawa kimwili, haijalishi una ufundi kiasi gani. Unaweza ukatazama Somebody Baraza kipindi huko Kagera, Biashara, walikuwa na timu ambayo kwa mchezaji mmoja mmoja ilikuwa kimwili wako sawa sawa. Lakini pia hata ukitazama wachezaji wa Kiganda jinsi walivyo, mchezaji anaweza kuwa fundi kweli kweli wa kucheza mpira, lakini wanakuwa very strong. Manuel Okwi tunamfahamu, Alida Ucho yuko Yanga pale, na wachezaji wengine wengi kutoka Uganda wamekuwa wachezaji bora sana. Kwa hiyo nafikiri Mbeya City ni timu ambayo mimi binafsi imenishangaza sana msimu huu kwa kiwango ambacho wamekionesha. Moja ya timu ambayo imeperform kwa kiwango kikubwa sana, 6-2 Sabiro, mzungumza mchezaji ambaye ana assist 6 akijaribu kukimbizana kimbizana na wale ambao wako juu, ana mabao 5 plus, amefunga mabao pia ya kutosha, ana assist pia ambazo nimezizungumzia hapo awali, kina Tarik Seif Kiakala, Awadhi Juma, Kenneth Kunambi, sijui. Kwa hiyo wana wachezaji wengi sana ambao wameperform kwa kiasi kikubwa sana msimu huu na kuifanya timu yao kufika hapo walipo. Nafikiri kocha anajivunia wachezaji ambao wanafanya kile kitu ambacho yeye anakihitaji.
Bila kuangalia nani ana clean sheet nyingi, nani amefanya save nzuri, nani ambaye unampa ubora kwenye mzunguko huu wa kwanza kwa upande wa golikipa?
Makipa pia wamefanya kazi zao kwa kiasi kikubwa, sababu ukitazama nimewataja Mbeya City hapo awali kama timu iliyo ni surprise kwenye mechi 15, wana kipa wao Somebody Kanyonga, Lameck Kanyonga, ni moja wa makipa ambao wanachipukia, makipa wadogo ambao wameifanya kazi kubwa sana kwenye milingoti ya Mbeya City. Prisons pia licha ya kutumia makipa tofauti tofauti bado wana makipa ambao wamefanya kazi yao vizuri. Hapa nazungumzia nje ya Simba, Yanga na Azam. Ukienda kwenye kikosi cha Kagera Sugar, unaweza kuona Saidi Kipao Kipa ambaye amefanya vizuri sana na Kagera Sugar. Kwa hiyo sasa hivi unakuja kuona pia makipa nao wanajitahidi kuzifanya kazi zao vyema sana. Wanasema ni vyema kuwa na golikipa ambaye anaisaidia timu kupata pointi tatu. Maana yake ni kwamba kuna nyakati timu yake safu ya ulinzi wanakabiliana na mafuriko ya kutosha, lakini kipa anakuwa stable kuweza kudhibiti hayo mafuriko ambayo yanapelekwa kwenye kikosi chake na kusaidia timu yake kupata pointi tatu au pointi moja. Nafikiri nimewataja makipa ambao wameperform kwa kiasi kikubwa sana msimu huu nje ya kina Aishi Manula, Djigui Diarra na Alamada wa Azam. Kwa hiyo ni hao makipa watatu ambao wamenifanya kuwafuatilia zaidi na zaidi, hasa Lameck Kanyonga.
Hasa Lameck Kanyonga.
Yes.
Tupe MVP wa mzunguko wa kwanza kwa sababu bado sijamaliza.
Mzunguko wa kwanza
Tukiambiwa tupate MVP kutoka kwa Ayubu Hinjo.
wamekuwa na wachezaji wengi ambao wameperform kwa kiasi kikubwa. Kwa upande wangu nitaenda na Sixtus Sabilo.
Kwa namna ambavyo ameibukia, namna ambavyo yeye mwenyewe alisema anatamani kuhusika kwenye magoli 15 kama sijakosea 10, iwe assist na kwa kufunga pia.
Amehusika na tayari amehusika kwenye magoli 13.
13 mpaka sasa hivi.
Ana assist 6 na magoli 7.
Magoli 7.
Kwa hiyo bado anajidai mwenyewe magoli mawili, si ndio? Na nafikiri huyo ndio MVP wangu kwenye mzunguko wa kwanza.
Tokea Tanzania.
Yes, kutoka Tanzania.
Tuendelee. Bado sijamaliza.
Ehe, tuendelee.
Tuendelee. Kwa upande wa kiungo,
Clatous.
Clatous Chota Chama.
Yes, Clatous Chota.
Pengine kuna namna ambavyo amewazidi viungo wengine ambao tulikuwa tukiwashuhudia.
Ni kiungo bora sana kwenye nafasi yake ambayo anacheza kama kiungo mshambuliaji, lakini utajumuisha kwamba ni kiungo kinara wa assist kwa mzunguko wa kwanza, assist zake 7. Lakini pia amefunga mabao mawili kwa upande wa Simba. Nafikiri amekuwa bora sana hasa kwa msimu huu ambao timu yake iko nafasi ya tatu, kijaribu kuona jinsi gani ambavyo anaisaidia timu kurejea kule ambapo timu imekuwa. Nafikiri amekuwa kwenye kiwango bora sana. Alipokosekana kila mtu aliona Simba ambavyo inacheza, lakini kurejea kwake ni kama kuna uhai ambao umepatikana kwenye kikosi cha Juma Mgunda. Kwa upande wangu nafikiri ndio MVP wangu kwa upande wa kiungo.